Viongozi na wananchi, UPA ni namba moja. Kuwezesha na walemavu, UPA ni namba moja.
But mimi ni member of County Assembly kutoka Bomorenda Ward in Bonchari, Kisii County.
Yes.
Mimi nimekuwa kwa hii kiti kwa muda mrefu, kwa maana nimesikia mwenzangu amesema niwaelezee mimi ni nani, nimekaa kwa muda gani. Mimi nimekaa kwa hii kiti tangu nilianza mwaka wa 20, yeah, 20 207, it was 207 nikawa kama diwani.
2010.
By then walikuwa wanaita councillor. Alafu kukuja 2013 wakati wa devolution nikachaguliwa tena kama member of county assembly kutoka hapo hapo Molenda. Tangu wakati huo mpaka saizi mimi sijawahi kutolewa. Huwa tunaenda tunabishana na wengine, lakini Mungu nao, unajua Mungu ako na yake. Mungu huwa ananifungulia njia pia. Watu wangu wale wananipigia kura huwa wanafanya kazi, sio eti wanaweza kunichagua pale, ni kazi. Huwa anafanya kazi kulingana vile wanataka. Tena mimi huwa nakuwa nao karibu karibu, huwa sikai mbali kwa wananchi wale wamenichagua. Na tena mambo ingine kama hii mambo ya kanisa, kuingia ndani ya kanisa zaidi, naendelea kusaidia kazi ya Mungu. Hapo pia Mungu anakuongeza nguvu, unakuta umeendelea kuwa na wananchi. Tena wananchi wakati unaitisha chochote, unakuta wako nyuma yako.
Kuna yale mawili matatu huwa tunaonanga maybe watu wanakutamkia sana sana mbali na kazi nzuri unayofanya. Kuna maneno mawili matatu unaweza share kwenda kwa wale viongozi wenye wanataka wakuwe kama wewe, yale ambayo wewe mwenyewe umekuwa ukifanikisha hata kuhusiana mahusiano yako na watu na vile maybe hata ukikutana na watu vile huwa unawakaribisha hata nyumbani kwako, ofisi yako, yale ambayo unaweza tamka maybe kupatia yule kijana mdogo mwenye anataka kuwe kama wewe sasa.
Wow. Mimi nataka niseme kwa wale wanatafuta hii kitu, tuseme unataka kuwa MCA ama unataka kuwa hata mbunge. Jambo la kwanza lazima umuogope Mungu kwanza. Ukiogopa chochote ile unafanya, kama wewe ni mcha Mungu, Mungu huwa anafungua njia. Kwa maana hizo ni vitu tumeona, hizo ni vitu tumepitia, tumeona. Lazima uwe mcha Mungu kwanza. Wewe zoea kuwa karibu na Mungu. Tena ukienda kama ni Mungu anapendwa kwa njia mingi sana. Ukienda kama kwa kanisa, wewe enda kwa kanisa, usichague ni kanisa gani, bora unasikia Mungu anatajwa hapo, wewe enda. Ukiona wako na shughuli zao, wako na mchango ama kitu fulani, wewe nenda pale wasaidie kidogo chenye uko naye. Au watu wanakuona huko karibu nao kila wakati, kila wakati. Utakuta tu wakati mmoja unasimama kitu fulani, wao wanasema afadhali tunataka mtu fulani. Kwa hivyo kwanza lazima uwe mcha Mungu. Namba la pili, jambo la pili, lazima uwe unanyenyekea kwa wananchi. Uheshimu wananchi, awe mkubwa, awe mdogo, awe kiasi gani, awe yaani rika yoyote, wewe jinyenyekee kwa hao watu. Wakati unanyenyekea kwa kila mtu, utakuta tu watu wenyewe wanakupenda tu hivyo.
Wanakupenda tu hivyo. Na maybe wewe sasa kama kiongozi kuna zile changamoto mbili tatu zenye umekuwa ukipitia kama kwa ofisi hata hapa nje pia wakati unafanya kazi, na maybe watu wengine wanatumia hiyo advantage kukuattack hapo, wanapata like kuna katu makosa fulani, si eti ni kwa sababu maybe yamefanyika kwa kupenda ama maybe ni umeona umeassume, but at the same time unapata like wanatumia advantage kidogo kidogo maybe kukuattack. Changamoto kama hizo na maybe unaweza taka watu waelewe ni zipi?
Changamoto ni mingi. Ukiwa mwanasiasa, changamoto zile tunapitia ni mingi zaidi. Interest za wananchi iko juu zaidi kulingana na ile mahitaji unafanya. Kwanza unaweza kuwa unataka ufanye barabara fulani na zile pesa unapatiwa kutoka kwa kaunti, zile mnaweka kulingana na proposal zile umepeana, zile pesa gavana anaweza kuwa amesema MCAs nitaweka kwa kila wote around. Like now in Kisii County all MCAs proposal ile tunapeana proposal yenye haiwezi kapita 27 million. Kwa 27 million hivi you can look, unaweza pata barabara zenye utafanya, you can make around 5 roads depending to the kilometers of the roads. Alafu kuna vitu zingine kama maji, kutengeneza maji, Kuna vitu zingine kama ECD classes inatakikana ufanye. Kuna vitu zingine kama hospital zinahitaji utengeneze hizo hospital zionekane vizuri. So ukienda ku budget unakuta hiyo budget yako imefanya nini? Imekuwa hiyo budget imekuwa kidogo, yaani budget iko juu, pesa zimekuwa kidogo. Sasa kama ukiweka mahali useme wacha round hii niweke mahali fulani eneo fulani, alafu niwache eneo fulani nikuje kuweka mwaka ujao. Sasa wale mahali hujaweka wanaanza kulalamika, unaona? Wameanza kulalamika na hawaelewi mambo ya hiyo budget, ile proposal mmepatiwa ya budget ya kila ward. Sasa unakuta wanalalamika, wanalalamika, hiyo ndiyo inafanya mwananchi ameanza kukosa imani na MCA ama na mjumbe. Lakini watu tunang'ang'ana, unaweka kidogo kidogo, unaweka kidogo, lakini ingawa haitoshi, lakini huwa unajaribu, unasema kama ni barabara kilomita 2 hivi 3, unaweka tu, na unaenda sehemu zingine unaweka hivyo, unaweka hivyo, ndio unakuta unavuta mawazo ya kila mwananchi karibu na wewe.
Kwa tukikuja kwa siasa ya kitaifa, tumeona kwamba nyinyi kama Wakisii mmekuwa mkisukuma huyu kiongozi Fred Matiang'i, na wengine wameanza kumchochea kwamba hana hata chama chake yeye kibinafsi. Unaweza ukasema nini kuhusiana na mheshimiwa Fred Matiang'i?
Wale watu wanaongea kuhusu mambo ya chama ni vile hawaelewi mambo ya siasa. Kuna watu wanakuja bila chama, mtu anasimama na independent, anasimama as an independent candidate, na huwa anachukua uongozi, anakuwa kiongozi, anaongoza wananchi. Kwa hivyo chama haina chochote. Hii mambo ni siasa ile duni, siasa duni ndio watu huwa wanaleta eti mara nini hawataki Matiang'i sijui nini, hana party. Matiang'i yako na party, kwa maana ukiwa na wananchi nyuma yako, hiyo ndio party yako. Kwani iko nini? Hata wewe jiulize mwenye kama niliona juzi mtu akisema Matiang'i amefanya makosa kwenda kuingia Jubilee, Matiang'i amefanya makosa sijui hana party, Matiang'i sijui nini nini. Wacha niwaelezee, ule mtu ako tiso kwa nchi lazima awekewe mwingine anatoka pale anapaka yeye chafu, mwingine anatoka pale anakonga yeye mahali fulani, yaani kumharibia sifa, kumharibia jina, waone huyu mtu amefeli kila kitu. Lakini kwa kusema kweli, watu Matiang'i sio eti amesimama kutoka Kisii. Matiang'i amesimama katika Kenya mzima, na ukienda Kenya mzima nakuambia tembea kila mahali, enda kila kaunti, uende angalia mkutano tulikuwa hapa, uliona watu kutoka North Eastern wengi zaidi, Waoria ndio wako wengi hapa, Coast Province uliona watu wamejaa hapa, kila kaunti zote, uende mpaka Sugoi. Weenda Sugoi saa hii mahali Ruto ametoka. Watu hawaongei mambo ya Ruto, wanaongea kuhusu Matiang'i. Matiang'i hajaitwa na mtu, hajasukumwa na kabila fulani eti asimame. Matiang'i ameitwa na wananchi. Eti Matiang'i kuja wakati tulikuwa na Gen Z ikiandamana, uliona kwa ajili ya finance bill. Gen Z walisema ule mtu anaweza saidia Kenya, ule mtu anaweza funga funga hii mambo ya finance bill ikae vizuri, wananchi wasije wakapata mateso, ni Matiang'i. Wao ndio waliita Matiang'i, na Gen Z haikukuwa eti ni tribe ya mtu. Wale hawana tribe, ni vijana walikuja tu wako tribeless. Wakakuja wakasema sisi ni Wakenya na tunataka kiongozi kama Matiang'i. Waliimba mambo ya Matiang'i, ndio Matiang'i akatoka mahali alikuwa amekuja, ndio huyu, na very soon mtaona Matiang'i amefanya nini? Amekaa kwa kiti.
Tuliona hata viongozi wengine, kwa mfano last Sunday Rigathi Gachagua aliwahi sema, alijaribu kuzungumzia story ya Matiang'i na chama cha Jubilee hadi akasema chama cha Jubilee kimekuwa wilibaro nyekundu, na ni kama sasa wameanza kuleta ishara fulani zinazoonyesha kwamba Matiang'i ni kama ni msaliti. Unaweza zungumzia hiyo, unaweza sema nini kuhusiana na hiyo?
Kwanza nataka niseme Gachagua ako na mkutano yake anafanya ya uongo uongo na Ruto huko ndani. Yeye anataka kuficha ile mkutano yake anafanya usiku na Ruto, alafu anataka kuwekea Matiang'i. Matiang'i sio eti vile anataka kusema eti Matiang'i ni project sijui ya nini. Matiang'i is not a project of anybody. Matiang'i is a project of Kenyans. Matiang'i amekuja tu ameletwa na wananchi. Gachagua ni ile wivu ameona huyu jamaa amewika ameenda juu zaidi. Ukiangalia grafu ya Matiang'i compare to Gachagua, grafu ya Matiang'i iko juu, ya Gachagua iko hapa na kelele yake tu kupiga kelele. And Gachagua knows very well hataenda ku contest for presidency kulingana na shida sita zake yeye alifanya bila wakati aliingia. Huwezi kuwa kama uingie kwa serikali alafu anaanza kuambia wananchi eti mko na sea, kama una sea kanda kaa kando. Wewe unatarajia mwananchi gani aenda kupigie kura? Kwa maana sisi wananchi wote tunajua kila mwananchi ako na share ya Kenya.
Alafu unaenda kuitisha nani kura? Wewe kama unapatiwa kura unaanza kusema mambo ya siasa. Kenya haina siasa. Wananchi wa Kenya ndio wenye siasa ya Kenya. Ile Mutoma aliharibu tu mambo ya siasa, ndiye aliharibu ye kila kitu. Hata Wakikuyu wenyewe wameanza kutoroka yeye because wanaona hakuna mahali anawapeleka, ni kelele tu hapo naye. Kwa hivyo Matiang'i is not a project. Yeye Gachagua aelewe, yeye ndio project ya Ruto, sio Matiang'i. Hivyo tu.
Thank you so much, thank you so much, ladies and gentlemen. Anaitwa John Ombati. You can also follow him on his social media platforms kama John Ombati.
My name is John Ombati, John Maisiba Ombati. Tena I am the chief whip majority of Kisii County. Mwanzo mwanzo nilikuwa 2013 nilikuwa deputy chief whip. Kuanzia 2017 kukuja tu mpaka sasa I am the chief whip of Kisii County. Naendelea tu ile round ni ile regime ilitoka nilikuwa chief whip. Tena round hii wakasema "Ah, huyu ndio yako na usemi mkubwa," tena wakanipatia hicho cheo. Tulikuwa tunapiga kura napatiwa tu. Kwa hivyo ni mimi naweza saidia mtu kama Gachagua, wacha akuje tumufundishe siasa because Gachagua hii ni round yake, alichaguliwa tu kuwa vice na anaanguka, meno inabaki kwa mlango.
Kabisa.
Yeye ana meno ya kuongea kwa watu, aliwacha meno yake hapo State House kwa mlango, aenda atafute huko, aambie Ruto nirudishie meno yangu hivyo.
Thank you so much, ladies and gentlemen. We really appreciate. This is Plains and Felix. Goodbye.